Kama hii nazidi kusonga mbele, ambapo ni CHEMSHA BONGO. CHEMSHA BONGO hii basi ni mambo makubwa hauwezi ukasubiria, lazima ufuatilie. Akawa anazungumza hivyo mamangu mzazi akapumzika na amani sana, Queen Elizabeth Ndesha almaarufu General. Na usia wake basi wakati wote mimi huwa na ukumbuka na una manufaa. Siku hiyo alipokuwa anazungumza babangu mzazi Benjamin Ndesha Senior alikuwa anasema, bana, msikize mamako mzazi anazungumza mambo mazuri sana mwanangu. Mambo madogo kwenye maisha, msikilizaji, unaweza kuyapata kwa kuyasubiria. Haya ni maneno ambayo mama yangu mzazi alizungumza. Sauti yake haipo nasi, kapumzika na amani, katangulia mbele za haki. Lakini haya maneno yataishi miaka mingi sana, zaidi ya miaka yeye aliweza kuishi, kwa sababu ninapoyazungumza nazungumza na nina yaweza na vile vile kwenye kanda hii ambayo nakupatia msikilizaji leo hii asubuhi, ambayo yatadumu kizazi hadi kingine, miaka zaidi ya ile miaka ambayo aliishi duniani, kwa sababu usia huu una manufaa sio tu kwangu mimi, bali kwa vizazi na vizazi. Mambo madogo maisha unaweza kuyapata kwa kuyasubiria. Unataka mambo madogo yatakuja. Kaa kwenye mawe, we subiri tu, we subiri, subiri. Unataka mambo madogo, wewe usihangaike, we subiri. Watu wakimbia tu, watu wakianguka chini wanakimbia, babuka ku baze mulanji ze mulanji, bauruka uruka ku baze kuotomela mbaso otomela mbaso. Maana kuna vifa lakini ila huwa hayapatikani kwa kuyafuata. Ya? Hayapatikani tu kwa kuyafuata na kuyapigania. Ndio maana tunamuita General, mwanamke aliyekuwa jasiri mpaka mtu nimelemewa. Ukirudi nyumbani narejea nyumbani na kaka, hii ndio nimepata kutoka mawindoni. Ushauri huu wakati wote huwa nikinapo usikiliza unanifanya natoka machozi sana. Kama unachukua hatua kukifuata. Ndio maana anaitwa General, mama yangu mzazi. Unakukipigania. Kama sasa, sio kesho. Usisahau kuwa kwenye maisha yako kuna yale majira ambayo itabidi ujitoe. Haya ni maneno ambayo mzazi alikuwa anazungumza na baba yangu mzazi, ananieleza kwamba msikilize mama yako. Ilikuwa tuko kwenye sebuleni. Mzee anapenda kuita barazani. Barazani. Tumekaa pale barazani, piga story na ushauri ukaja kwa wengine hawakitathmini kama wewe unavyokitathmini.
Chukua hatua. Kuna waliacha ndoto zao kubwa, walisikitisha na kusitisha malengo yao. Wengine waliamua kukata tamaa kwa kufukuzia maono waliokuwa nayo kwa sababu ya kuona watu wa karibu hawasupport. Lakini tuko hapa kwa kuweza kusupport hata kwa maombi. Maneno magumu wakati mwingine yanapotamkwa na unaangalia, unabaki unaangalia, unajiuliza, yaya ambayo unasema, na inabidi unajivaa magwanda yako ya kuingia vitani, kuweza kuyatafuta na kuweza kuyakimbilia hadi yaweze kutimia. Leo biri unachokitamani sana, amua kuchukua hatua ya kukifuata. Anza katika anga hiyo ya udogo. Wengi watakucheka, wataona kama wewe umerukwa kichwa, umechanganyikiwa, wanaona kwamba hii haiwezi enda kokote, you are just wasting your time. Lakini nilianza asubuhi kwa kukueleza mafanikio yako yatazuiwa au na fikra zako. Mafanikio yako ya siku yananyongwa kila siku, unavyonyonga kitu, unavyokamua kitu na fikra zako mwenyewe. Hivyo ndivyo mafanikio yako yanazuiwa au na fikra zako. Fikra zako zinakaa namna gani? Leo ukitaka, amua kuchukua hatua ya kukifuata. Nasubiria ushuhuda siku moja, uniandikie kupitia radiofortuneafrica@gmail.com ya kwamba nilianza tu hivi hivi kwenye tu, nimekaa tu hivi chini, nimekaa hivi chini kwenye mkeka, nikaanza tu hivi hivi kwa sababu nilisikia ulizungumza. Kwa sababu ulisikia nikizungumza, pia mimi kuna wakati ambapo pia nilisikia mtu akizungumza. Ya, na huyu alikuwa ni mama yangu mzazi. Alikuwa mtu wa kuzungumza sana na kushauri, na kama makini sana na kushauri, anakuambia kwamba inawezekana. Rugina, rikaze kushia. Nikawa muliboroba nilondele nembenza ku ano ndikaza kuba ndazi ya magombe nengo sala. Rikaze kukukukukun. Rugina, rikaze kushia. Wa tinga tinga itakuja kuwa inashaga. Nitakuwa kwenye huu mwili nikikuombea, ama nitakuwa nimeenda magombe, lakini nitakuwa nakutazama. Maneno mengine ni magumu sana. Anyway, tumwachie Mungu. Na hiyo ndio chemsha bongo ya siku ya leo.